Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wanaofuatilia mtandao huu dunia mzima, leo tena tumetembea katika dawa mitaani, tuko Kiambu County. Hapa ni mji wa Githogoro ama mtaa unaojulikana kama Githogoro. Ni katika desturi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, wama alaina ila albalaghul mubin, haiko juu yetu isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi. Kwa hivyo sisi letu hasa, malengo yetu hasa ni kuweza kutangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhakikisha kwamba katika maeneo haya ya nchi yetu ya Kenya hatutaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na waliotuzunguka kama tuliwafikishia ama hatukuwafikishia, kwa sababu kufikisha ni jukumu la kila Muislamu. Allah ashatuita, ashasema kuntum khaira umma ukhrijatil nas, nyinyi ni umma bora kuliko umma zote zilizotimilizwa katika hii dunia. Kwa nini? Taamuluna bil ma'ruf, nyinyi ni umma wa da'wa, mnaamulisha mema na mnakataza yaliyo maovu. Kwa hivyo tuko katika dawa mitaani, hapa ni mtaa wa Githogoro, ikiwa ni timu nzima ya Tawhid Islamic Preachers, tukiwa na kijana mdogo hapa mwenye ndevu nyingi anajulikana kama Ustadh Muhammad Yalit, wengi wanamjua katika umachachari wake wa kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkono mwingine mnajua zaidi msomaji wetu Ustadh Saidi Mwirigi, na ndio tunaanza shughuli, na nyuma ya kamera sijamsahau Ustadh Hussein Mwenja. Kwa hivyo tuko katika matembezi ya dawa mitaani katika mji wa Githogoro, tukiwa tunatembea tembea na kuweza kujulia julia watu hali. Habari zenyu kina mama?
Sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Jane Wanjiru.
Jane Wanjiru, kuhana atia?
Gũtirĩ na ũru.
Niĩ njĩtagwo Yusuf Wambugu, ndĩ Mũithĩramu. Ĩni na ndiũĩ we nĩ ũrĩ na ndini ka bado?
Niĩ thomaga Gathoreki.
Oh, anasema anasoma kanisa ya Katoliki. Sasa mama, ushawaisikia habari za Waislamu?
Eh.
Waislamu unaonaga vipi? Habari zao unazisikia vipi?
Unajua nimekaa na wao muda mwingi sana.
Naam.
So mi siwezi nikasema Waislamu ni wabaya.
Ndio.
Juu tunakaa kama madugu na madada.
Asante sana mama yangu. Mama, hivi wewe unaamini Qur'ani?
Kuamini Korani aje?
Ushawahi kuiona kitabu cha Qur'ani?
Unajua kuna wakati walikuwaga wanakuja hapa.
Naam.
Wanahubiria watu hapa na hii nini hii Korani.
Ndio.
Wanatuletagia hii nini hapa.
Lakini wewe hujawahi kuiona?
Sijawahi.
Aha, leo mimi nataka nikuoneshe. Hii ndio kitabu cha Qur'ani. Hii ni Qur'ani tafsiri ya Kiswahili. Hapa ni Kiswahili, alafu hii ni lugha ya Kiarabu. Maana Qur'ani imeteremshwa kwa mtume ambaye anaitwa Muhammad. Ushamsikia Muhammad? Muhammad ni mtume wa Mungu na wala sio Mungu. Ameteremshiwa hii kitabu cha Qur'ani. Lugha ambayo ilitumika kumteremshia Muhammad Qur'ani sallallahu alaihi wasallam ni lugha hii ya Kiarabu. Sasa ili sisi tuelewe ambao tuko Kenya na kwingineko, tukawekewa nini? Tafsiri. Hii ni tafsiri ya Kiswahili. Na pia tumejaliwa kutembea pia na Qur'ani ya Kikuyu. Ni ule waigua Qur'ani ya Gikuyu? Qur'ani theru ino. Ino yandikitwo na Gikuyu. Ino haha. Ndio hii Qur'ani theru. Ĩyo. Unaiona?
Eh.
Gikuyu biũ.
Eh, ndamĩona.
Kuonania Uislamu ni dini ya andũ othe. Yaani sio, unajua kuna wengine akikuona sijui wewe ni Mkikuyu na wewe ni Muislamu anashtuka ama anashangaa, anasema Ngai Mũgĩkũyũ Mũithĩramu wathire atia? Lakini Ukikuyu ni kabila kama vile Mkamba, Mkisii, lakini sio dini. Ndio kama wewe ni Mkikuyu Mkristo, si unaona?
Naam.
Na mimi ni Mkikuyu Muislamu. So dini haikufanyi kwamba wewe sio kabila fulani. Kabila ile umezaliwa ni kabila yako tu. Japokuwa tumefanywa makabila tofauti tofauti. Sio kwa sababu pengine tuseme hii kabila ni bora ama ile ni bora, ili tujuane tu. Hivi ushawaisikia habari za mtu anaitwa Yesu?
Eh.
Yesu unamfahamu kama nani?
Mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu. Na nadhani hapo ndipo sometimes huwa tunakuwa tuna wachana kidogo Waislamu na Wakristo, kwa sababu Waislamu hawaamini kwamba Mungu ana mtoto. Waislamu hawaamini Yesu ni mtoto wa Mungu, lakini wanamwamini Yesu. Unajua hivyo? Waislamu wanaamini Yesu ni nabii wa Mungu na wala sio wapiga Kristo. Unajua kuna watu husema, oh, hawa Waislamu ni wapiga Kristo, wanapiga Yesu. Hebu kidogo napenda umsomee kitabu cha Qur'ani 3:45 asikie habari za Yesu ndani ya Qur'ani.
3:45.
3:45 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
3:45 Qur'ani inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika,
Naam. Aha. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume.
bali kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha, huyo mwana araciarwo atarĩ mũndũrũme, bali kwa tamko neno kiugo kia Ngai gĩa gũkwĩra ciara, ũgaciara ũtaingĩrĩirwo nĩ mũndũrũme ona ũrĩkũ, unazaa bila kuingiliwa na mwanaume yote. Ehe.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina la mtoto ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
mwenye heshima katika dunia na akhera,
mwenye heshima katika dunia na akhera.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Unasikia hayo mafundisho?
Nasikia
Kumbe Qur'ani inamtambua nani?
inamtambua Yesu.
Na ilivyomtambua Yesu ni vibaya ama imemtambua vizuri kabisa?
Sio vibaya.
Imemtambua vizuri kabisa. Hivi ushawaisikia kwamba Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti?
Kwa msikiti.
Ushawaisikia kitu kama hiyo? Haujaisikia. Mimi napenda nikufahamishe. Unajua letu tu ni kufikisha neno la Mungu, alafu tutazidi kuendelea. Maana neno la Mungu halipiganiwi.
Yeah.
Neno la Mungu linafundishwa na kufuata neno la Mungu ni kwa mtu kwa hiari yake, sio kitu ya lazima. Hebu soma Luka 4:16.
Luka 4:16 nasema hivi hapa mami.
Inasema nini?
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia mama yangu? Kumbe Yesu alikuwa anaingia sehemu inaitwa,
Sinagogi.
na wewe najua unaingiaga kanisa, si ndio? Na mimi naingia msikiti, lakini Yesu anaingia sinagogi. Na tunavyofahamu Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Ni kweli si kweli?
Ndio kweli.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani? Ya Yesu. Angĩkorwo athiaga kanitha tũthiĩ kũ? Angĩkorwo Yesu athiaga kanitha na ithuĩ tũthiĩ?
Kanitha.
Na angĩkorwo athiaga mũthigiti tũthiĩ?
Muthigiti.
Hebu tuone sinagogi inasema ni nini hapo.
Maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Naam.
Sinagogi inasema maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Umesikia? Kumbe Yesu alikuwa anaenda.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe wewe ukifuata Yesu mama yangu, itakubidi uachane na Catholic. Ukuwe nani?
Niende msikiti.
Waonaje leo? Ni hivyo, unajua ni maandiko. Sijui unasemaje mama yangu. Waonaje?
Iko sawa.
Sisi tunakukaribisha kwa Uislamu. Sijui kama unaweza kuwa na swali la kutuuliza kabla tuondoke.
Hata mzee tutaongea naye atasikia. Pole pole tu.
Kuna swali la kutuuliza?
Unajua mtu anaigiaga tu polepole. Na juu umenihubiria hiyo neno imeingia na inaigiana.
Mimi najua. Naam. Naam.
Unajua ni venye huwa hatuelewi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa mtu anaigiaga tu polepole.
Kwa hivyo hii maneno tutafanyia kazi pole pole.
Pole pole mpaka na ni ukweli.
Na ni ukweli. Hakuna kitu inataka haraka. Pole pole ndio mwendo, na kitu ambayo inaenda pole pole ndio unashika vizuri.
Ndio mwendo.
Si ndio? So sijui kama una swali kabla niondoke. Pengine ungependa kuniuliza kuhusiana na dini, kuhusiana na Uislamu.
Na sasa juu nasikiaga Waislamu ati wana mahoyaga ke ng'ombe.
Oh, Aithĩramu tũtioyaga ng'ombe.
Aithĩramu nao hĩndĩ rĩ, tofauti yao ĩ harĩkũ?
Mama anadhani kwamba Waislamu wanaabudu ng'ombe. So, anauliza tofauti ya Waislamu na Wahindi, yani Baniani, sio Wahindi, maana kuna Wahindi Waislamu wa Kristo. Tofauti ya Waislamu na Baniani ni ipi?
Hinduism yani.
Hinduism. Qurani msomaji, ningependa unisomee Qurani sura ya ngapi kuhusiana na ibada Waislamu 17:110.
17:110 Qur'an.
Namuona Ustadhi Muhammad kidogo ametulia. Na nikiuliza wapi wewe unafalia utoe maandiko, wewe kijana mdogo.
Oh. Nafikiri tunaongea na msomaji, samahani.
Kumi na ndio.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Waislamu wanaomba Mungu ambaye anaitwa Allah,
au muombeni kwa jina la Rahman.
ambaye ni Mwenyezi Mungu. Na Allah ni Mungu muumbaji. Katika Biblia, uko na Biblia ya Kiafrika hapo? Katika Biblia ya Kiafrika inasema Allah ni nani? Hebu sikiliza hapo. Chini ya neno Allah, Uislamu. Hii ni Biblia ya Catholic. Si umesema wewe Mkatoliki?
Mimi ni Mkatoliki.
Hii ndio iko na ile Makabayo, Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, Yudithi.
Mm. Mm.
Hii ni kitabu
Mm.
Ya Katoliki.
ya Catholic.
Mm.
Inasema nini?
Uislamu neno la Kiarabu
Uislamu neno la Kiarabu
linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee yake, Mungu pekee.
Yaani kumbe Waislamu wanaabudu Allah ambaye ndiye Elohim.
Eh.
Unakumbuka Yesu alipokuwa msalabani, kuna watu wanaimba alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Umeona hiyo? Kumbe huyu Eloi ambaye Yesu alimuita ndiye huyo huyo Waislamu wanamwabudu, anaitwa nani? Allah. Kwa hivyo Waislamu wanaabudu Mungu anaitwa Allah.
Mm. Allah.
Na sio ng'ombe.
Baniani ndio wanaabudu ng'ombe.
Eh. Oh, sasa hapo nimeelewa. Si nimekuambia ni kukosa kuelewa.
Ni kweli.
Eh.
Ithuĩ tutihoyaga ng'ombe.
Eh.
Ng'ombe nĩ kũrĩa tũrĩaga, tũtingĩhoya nyama irio tũrarĩa
Eh.
Ni mboga hiyo.
tũgathiĩ nginya kĩoro.
Niguo eh.
Ng'ombe ni mboga kwetu, lakini kwa baniani ni Mungu.
Mm, mm.
Ila sisi tunaabudu Elohim ama Allahu. Yule Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa Waislamu.
Ndio hiyo.
Ndio umeona Yesu anaenda kwa msikiti na sisi tunaenda kwa msikiti.
Mm.
Na tunamwamini Yesu na tunampenda Yesu.
Eh.
Si unaona nimevaa kama Yesu
Eh, umevaa kama Yesu.
kabisa, na ndio nakukaribisha mama yangu, na wewe uje kama Yesu tu kuwe Muislamu.
Exactly. Mm.
Wasemaje?
Hiyo sasa nimekuambia ni ya pole pole.
Pole pole.
Eh.
Naam, naam.
Eh.
Sijui kama una swali lingine.
Sina swali ingine.
Tunashukuru sana mama yangu, tunashukuru Mungu akubariki pia kwa wakati wako, kwa kutupatia nafasi ya kuongea na wewe.
Eh.
Tunakuombea baraka na Mwenyezi Mungu akuongoze inshallah. Asante sana mama yangu.
Aongea na hata mzee wetu.
Mzee wangu habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Marete.
Julius Malende.
Marete, Marete.
Maleki Mkamba.
Hapana, Mumiru.
Meru Muga.
Muga.
Umeteko
Mete Meru town.
Meru Town. Meru Central. Huyu naye anaitwa Mwirigi.
Oh, Mwirigi.
Ametoka Meru Timau.
Timau, Timau ni kwetu, ni Meru yote.
Ni kwenyu tu kabisa. Sasa mzee wangu, mimi natembea huku nikikaribisha watu katika Uislamu.
Yes.
Sijui wewe unaonaje leo ukiwa Muislamu?
Mimi sio Muislamu, mimi ni Katoliki.
Wewe ni Katoliki.
Yes.
So unaenda ile kanisa ambayo ya baba.
Yeah.
Kuna baba mtakatifu pale, si ndio?
Baba Mtakatifu ni mtu kama mimi.
Sikatai ni mtu kama wewe, lakini mnamuita hivyo, si ndio?
Lakini tunamuita sio mtakatifu. No, hiyo ni mtu.
Na haifai kuitwa hivyo, si ndio?
Hafai, hafai, hafai.
Basi wewe ni Muislamu unafuata Yesu, maana Yesu anasema hafai.
Yesu ni mtu, sikia, yeye
Hebu nisomee 23:9. Hebu sikiliza hii Mathayo 23:9.
23:9 inasema hivi: wala msimuite mtu baba duniani,
Ndio. Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Maana baba, kumbe baba ni mmoja ambaye yuko.
Mbinguni.
Kumbe yule wa kanisani hafai kuitwa nani?
Mtakatifu no.
Haifai kabisa.
Hata Yesu alikataa, aliitwa Mungu akakataa, akasema Yesu sio Mungu.
Asante sana mzee wangu, mimi naona kabisa wewe,
Mungu ni baba ambaye alikuwa ako mbinguni.
mimi naona kabisa hii maneno unaelewa vizuri kabisa.
Hivyo. Basi, yes.
Kumbe wewe unajua Yesu sio Mungu.
Yesu ni mtumwa wa Mungu.
Wewe una imani ya Kiislamu.
Yeah.
Hii imani yako ni ya Kiislamu, kile umebakisha ni kitu moja. 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Unasikia, mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Akienda kwa kanisa, mlume tuingie wapi?
Kwa Yesu.
Yesu akienda kanisa tukimfuata na sisi tutaingia katika
Katika kanisa.
Akiingia kwa msikiti na sisi tutaingia katika Hebu tuone Yesu aliingia wapi.
msikiti.
Msomaji, Luka 4:16.
Msaidie huyu.
Msaidie hapo Ustadh Muhammad.
Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema nini?
Inasema hivi 4:16.
Naam.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndio. Yesu akaenda Nazareti na ni hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Unasikia maneno?
Yes.
Kumbe Yesu anaingia katika nyumba inaitwa
sinagogi.
Sinagogi.
Unajua sinagogi ni nini mzee?
Ni kanisa.
Ni kanisa.
Yes.
Wewe na Biblia na mimi nani mkweli?
Nini?
Biblia.
Biblia.
Biblia sinasema ukweli?
Unajua hii kitu ni kuamini.
Ndio.
Na vile unaamini ndio hivyo.
Ndio.
Sasa lakini ile kitu tunajua kwamba Mungu ni moja katika ulimwenguni. Hakuna Mungu wawili.
Yesu tumeona anaingia kwa Na Yesu ni mtumwa na lazima tumfuate maana yeye ndiye njia, ukweli na uzima, si ndio?
Yesu ni mtumwa.
Sasa Yesu anaingia kwa msikiti, kwa sinagogi. Muoneshe sinagogi ni nini hapa?
Sinagogi maana yake maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi anaingia katika
hekalu, Msikiti
msikiti. iko hapa.
Sinagogi maana yake ni msikiti.
Kumbe Yesu anaingia katika Na ukimfuata Yesu utaingia wapi?
msikiti. Msikiti.
Wasemaje mzee leo? Babangu kuwe Muislamu twende msikitini, wasemaje?
Msikiti, yani msikiti. Naona mimi dini yangu ni Katoliki.
Lakini tumeona Yesu ni ya msikiti, si ndio?
Yes.
So wewe hiyo yako ni ya Katoliki, hiyo ya Yesu ni ya msikiti. So siwezi kukulazimisha mzee wangu.
Yes.
Ila mimi nimekueleza ukweli, umekufikia, kufuata ni juu yako.
Sawa.
Nashukuru sana.
Okay, thank you very nice.
Asante sana.
Kidogo hapo.
Hebu. Gol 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 intal. Afan bola na beta. Hebu tuko katika matembezi ya dawa mitaani, bado tukiwa katika kutembeza na kufikisha ujumbe wa dini ya haki, tukiwa hapa lakini Ustadh Saidi Mwirigi, tunatembea na kuwafikishia watu ujumbe wa dini ya Kiislamu. Mama Soko hapana kutoroka. Habari yako? Mbona usalimiki dada? Unakataa maneno ya Mungu. Sisi tumekuja na maneno ya Mungu, hatujakuja kwa siasa. Hii ni channel ya maneno ya Mungu. Ujabo kaka? Hata kaka wewe pia usalimiki.
Ukiweka mic kando nitasalimika. Ukiweka mic kando nitasalimika.
Sisi tunakuja kuwakaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Haina wasiwasi.
Sisi ndio.
lakini shida ni Yani umekuja tu kukatiza shughuli yetu mara moja. Pap. Bila hodi.
Ndio hiyo nakuja.
Sasa unaona yani umekuja ukasalimia ukaweka mic tayari. Hapo ndo shida sasa.
Ndio napiga hodi sasa. Maana na wewe
sasa ungepiga hodi uniulize kama niko tayari kuzungumza kwenye mic. Sio ndo ustaarabu?
Naam.
Sijasema huna ustaarabu lakini.
Na mimi sina neno.
Sio ndo ustaarabu.
Mimi yote tu nakubali maana mimi pia mwanadamu.
Labda umekuja kwenye himaya yangu, sio? Unabisha unauliza vipi kaka? Unaweza tukakuongelesha basi. Nikiridhia tunazungumza.
Sasa wasemaje? Sasa wasemaje?
Mimi niko sawa, tuzungumza siku nyingine usijali. Dini sina shida nayo.
Basi tunakukaribisha kwa Uislamu.
Dawa kitu kizuri. Mimi sina wasiwasi nayo. Lakini siku nyingine.
Kumbe unaelewa vizuri sana. Wewe unaelewa ndio unamsikia unasikia hapo. Haya, tuko katika matembezi. Kama unaona lazima kuwe na mtihani katika dawa mitaani, kama unavyoona tunavyozidi kutembea na kuingiliana na watu na kuweza kuwaeleza maneno ya dini ya Uislamu, kwani dini ya Uislamu ni dini ya haki, na Allah anasema waman yabtagi khaila islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirah minal hasirin. Ukitaka dini haitakubaliwa kwenu. Habari zenyu wazee, mko salama? Naweza ongea na nyinyi kidogo maneno ya dini? Asante sana. Mimi naitwa Yusuf. Mimi ni Muislamu na tuko katika harakati ya kutembea mitaani. Tumetoka Githurai 45.
Leo tumeingia hapa pande za Githogoro na mimi si mgeni hapa, nimekuwa nikija sana, ila tunatembea kuwaeleza watu na kukaribisha watu katika Uislamu. Maana unajua ni muda mrefu watu hawajatembelewa na Waislamu. Waislamu hawaonekani sana wakitembea na kuingiliana na watu. Sasa tukaona tuwatembelee, tusikie nyinyi mnafikira gani kuhusiana na Uislamu. Sijui kama Uislamu wewe unaujua mzee wangu?
Naweza uelewa kidogo lakini si sana.
Sio sana. Na unaweza kuwa pengine na swali unaweza kutuuliza kama Waislamu.
Naweza uliza swali.
Ndio.
Kwa kuwa kwa Waislamu huko walia, wengine ni Wakristo na wengine ni Waislamu.
Ndio. Ndio.
Sasa nyinyi ni Waislamu au ni Wakristo?
Sisi unapotuona hapa sisi ni Waislamu. Sisi sio Wakristo.
Sawa.
Na ndio nimetangulia kusema mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Sijui wewe na wewe
Mimi ni Mkristo.
unaenda kanisa gani?
Catholics.
Catholic. Na Biblia unaiamini?
Biblia naiamini.
Yesu unamjua?
Namjua kabisa.
Yesu aliwahi kwenda Catholic?
Hakuwa ameenda Catholics.
Na hivi rafiki yangu nisaidie, maana pengine katika Uislamu nimepotea. Hivi Catholic unamfuata nani?
Catholic. Bado tunafuata tu Mungu.
Nani alifundisha watu wafuate Catholic?
Kulingana na undini kipatizo pale umepatisha kipatizo yako. Sasa nafuata kipatizo zangu pale nimebatizwa. Nafuata hiyo.
Unaona Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Na ukweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kupitia kwangu.
Yesu mahala alipoenda ukisikia utamfuata?
Nitamfuata.
Haya, muoneshe mzee wangu hapa tukizidi kufundisha na kuondoka.
Sorry.
Kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16.
Unayetufuatilia ili andiko tutatumia sana kwa sababu liko wazi na tunalitumia sana, na sio sisi tumeandika Biblia. Biblia imeandikwa na Wakristo walioongozwa na Roho Mtakatifu. Soma.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu mkombozi akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia, kumbe Yesu alikuwa anaingia sehemu inaitwa Sinagogi unaijua ni nini?
sinagogi. Ni kama ni kanisa.
Ni kanisa. Mimi na wewe na Biblia tufuate nani?
Tafuta Yesu.
Hebu tuangalie Biblia inasema sinagogi ni nini?
Kama alienda sinagogi ni kanisa.
Sinagogi maana yake, sinagogi maana yake hapo nimeangalia.
Angalia hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya
Kumbe Yesu anaingia ndani ya
msikiti.
So ukimfuata Yesu na wewe utaingia wapi?
Ndani ya msikiti.
Wasemaje leo uende msikitini?
Na Wakristo nao wataenda wapi? Wakristo nao wataenda wapi?
15:18 Wakorintho wa kwanza. Hapa ndipo wanaelekea Wakristo.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15.
Huu ni ujumbe wa dini ya Kiislamu tunautembeza popote kwa mtu yoyote, maana Uislamu hauchagui mtu nani ama nani. Dini inatakana kufikishwa kwa kila aina ya binadamu. Soma.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Rudia tena.
Na hapo nao hapa 18. Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kama katika maisha haya
Tumemtumainia Kristo kuliko Sisi ni maskini kuliko watu wote.
sisi ni maskini.
Wakabaki nini sasa nyinyi?
Sisi Qurani tano, Qurani tano nini? 3:85. Ukifuata dini nyingine ambayo si ya Uislamu ndugu yangu.
Walibaki sasa wa nini Waislamu, Wakristo wakapotea.
Walipotea kitabu. Si unaona kama sasa si mapasta walikuwa wakifanya miujiza. Tokea corona ikuje kuna pasta anafanya muujiza?
Hakuna.
So already mmejua wao walikuwa wakifanya nini?
Muujiza.
Eh?
Muujiza.
Eh?
Miujiza ya uongo.
Ni uongo. Bana kama wanaponya na kufanya miujiza, wako wapi saa hii?
Hawako.
Na corona si wamepotea?
Wamepotea.
Leo kuna pastor hata anaweza kukusalimia na mkono.
Hakuna.
Akugeithia kue. Atige kugeithia, akugeithia kue. Soma andiko.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Thikĩrĩrieni maandĩko marauga na ũrĩa ũkwenda ndini ĩtarĩ ya gĩithĩramu
basi haitokubaliwa kwake,
ndĩgetĩkĩrwo kũrĩ we, falan yukubala minhu,
na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na mũthenya wa kĩama agakorwo na hathara nene mũno. Yani faida nĩ gũbuata ũithĩramu. Wabuata ndini ĩtarĩ ya gĩithĩramu ndĩgetĩkĩrwo kũrĩ we, na mũthenya wa kĩama rora angĩkorwo nĩ maonanagia rĩ, Andũ maihũire kĩrĩa KU hospital harĩa andũ a corona tũtangathagĩrwo nĩ 60 ũmũthĩ mauma 90 angĩ mauma 40. Ndathiĩ harĩa mũirũ auge arwaru a ward 1 out in the name of Jesus. Corona ihishe. Tutaamini wanafanya miujiza. No rĩu nĩ kũiya maiyaga andũ na rĩtwa rĩao rĩa Ngai, na nĩkĩo ũrona nĩ morĩte. Kĩtũramwĩra ũbuate ũithĩramu, na ũithĩramu nĩguo ũbuataga ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Mũithĩramu etĩkĩtie Ngai ũmwe wa Kĩrĩnyaga, Ngai ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ. Mũkristo rĩ arauga kũrĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe, to ũyũ augire nĩ mũgathoreki, kwa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Acoke ahoe ihoya rĩa Maria, Maria mũtheru nyina wa Ngai hoera ithuĩ ehia. Ngai akorwo na nyina, nyina agũkorwo arĩ ũ? Angĩkorwo Ngai nĩ arĩ na nyina, nyina agũkorwo arĩ na ũ? Na nyina ũcio wa Ngai nake rĩ, niĩ ona nĩ mũmakagia mũno. Maandĩko ma Ngai marauga tĩa thoguo na kĩ na nyũkwa. Rĩu angĩkorwo Mariamu nĩwe nyina wa Ngai rĩ, harĩ Ngai na Mariamu no wagĩrĩire gũtĩĩa ũrĩa ũngĩ, na maandĩko marauga ũtĩe thoguo na nyũkwa. Nĩwona rĩu? Koguo Mariamu agakorwo arĩ mũnene kũrĩ ũ?
Kũrĩ mũciari.
Kũrĩ Ngai. Nĩkĩo ndĩramwĩra mũthame kũu mũtuĩke aithĩramu.
Tume ũkombo-inĩ.
Ĩni mume ũkombo-inĩ, to ĩno ndini mwarehirwo nĩ mũthũngũ. Okire anyitĩte Bibilia na mũcinga. Ĩni akĩrora ũguo akĩona andũ aya rĩ, ndahũthĩra mũcinga nĩ makũrehe thĩna. Akĩhũthĩra Bibilia, mũkĩhinga maitho, mũkĩhoya mĩgũnda yothe ĩgĩthiĩ Kenya. Tuĩkeni aithĩramu. Ĩyo nĩyo ndini ya ma. Kũrĩ ũrĩ na kĩũria, kuna na swali? Naona tunazidi
Niulize, ina yani mtandao gani ile mtu anaweza fuatilia?
Kuwa Muislamu yani.
Kuwa ndio uwe Muislamu sasa.
Ndio uwe Muislamu. Mtandao ndio huu 10:10 kitabu cha Warumi.
Warumi 10:10.
Warumi 10:10. Mtandao wa kuwa Muislamu ndio huu.
Ndio hiyo.
Warumi 10:10 inasema hivi.
Ndio.
Inasema kwa maana kwa mtu kwa moyo, mtu huamini hata kupata haki.
kwa maana kwa moyo Mtu huamini kwa moyo. Kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo. Kuamini kwa moyo kwamba Mungu ni mmoja.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Alafu ukiri kwa kinywa kwamba Mungu ni mmoja, utakuwa Muislamu. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni kuamini na kukiri kwa kinywa. Ndio unasikia inaitwa kitu kama shahada. Waislamu wanasema shahada, inasema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Naamini nakiri kwa moyo wangu ya kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake. Basi hiyo ndio process unakuwa Muislamu. Alafu sasa unaanza kujifundisha mafundisho wengine.
Hiyo ingine nafundisha.
Gũtirĩ mũndũ aingĩri ũciaragwo ũĩ. Ona niĩ ndarĩ mũkristiano tawe.
Ona nduoĩ.
Ndiũĩ. Nĩ gũthoma ndathomire.
Gũthoma wathomire ũkĩmenya.
Mtu anapelekwa madrasa.
Ukitaka kwenda madrasa utaenda baada ya corona, na sasa hii inaisha. Hata Kenya tunaona pia, hata juu tunavaa maski, lakini ni hivyo hivyo tunaona kuna kadabla, kuna kamchezo fulani pale. Hii kitu hakuna. Unaona sasa? Lakini wakifungua madarasa zitafunguliwa. Mtu akitaka kusoma tunampeleka.
Aelimike.
Na unajua hapa pia kunaonekana wengine wanakunywa kidogo. So ukienda madrasa hiyo ni rehabilitation. Ni rehab. Unaacha kale kapombe unakunywa neno la Mungu. Na neno la Mungu litakushibisha. Kwa sababu pombe sio mzuri, ukifa ukikunywa pombe ni makosa. Kwa sababu Mungu anasema pombe ni kazi ya shetani. Tujiepushe nayo ili tupate kufaulu. Maana leo ukiwa mlevi, kumkosea rafiki yako ni rahisi. Kumkosea heshima ni rahisi. Mtu mnaishi na yeye ukilewa hata unaweza mtukana, unaweza kufanya nini. Hauoni hata mke wako, vitu mingi tu inakutoa katika njia ya Mungu. So ni vizuri pia tutige kunyua muno, tunyihanyihie. O kahora kahora, okorwo ũranyuaga kajagi rĩ, ũnyue gakirathi kamwe. O ũguo kahora kahora, to Ngai ndarakwĩra ũtige o rĩmwe, to kũrĩ ũngĩtiga anjie kũinaina. Nĩkĩo ũiguaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũruta roko. Unaona?
Ndima ũgĩtugweta marĩtwa. Ndima ũkĩgweta marĩtwa.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Mkazi wa Githurai 45, mzaliwa wa Nyeri Town. Witũ nĩ Nyeri kawamaka.
Nyeri town majengo. Mimi ni mtu ya majengo Nyeri. Karibuni sana lakini tunashukuru sana. Hata nyinyi mbarikiwa. Naam. Naam.
Nikuulize. Kuna huyu jamaa huyu Misri mwenye alikuwa anafuata wana walikuwa wanaenda Israeli. Alizikwa ama hakuzikwa?
Jamaa gani?
Huyu anaitwa aje? Farao. Alizikwa ama hajazikwa?
Farao mpaka sasa hii hajazikwa na hawezi kuzikwa. Kwa sababu Farao alifanya kosa la jinai. Kosa ambalo limkasirisha sana Mungu.
Nikuulize. Hebu songa hapo kidogo. Nikuulize, nasikia ati mwili yako ukiguzeguze inakaa tu kama ya binadamu tu.
Ya nani?
Ya Farao.
Mpaka saa hii yako hivyo. Farao, hebu 10 ni 10:90 na ngapi? Qur'ani 10:92. 10:92. Farao alifanya kosa la jinai. Alisema ana rabbukum ala. Yaani mimi ndiye Mungu wenyu mkubwa. Alijiita Mungu. Sasa ili Mungu aoneshe kwamba Farao hakuwa Mungu, alisevu mwili wake. Mpaka saa hii hauozi. Ukitupa kwa acid haiwezi kula. Ukitupa kwa bahari itatokea tena. Ukizika kesho itakuwa juu ya kaburi. Hakuna vile unaweza fanya mwili wa Farao. Soma andiko.
Basi nasema 92. Basi leo tutakuokoa kwa kuweka mwili wako.
Hebu anza hapa.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari.
Wakavuka bahari.
Walivuka bahari.
Na Firauni na majeshi.
Moses akauliza, sio?
Sikiliza.
Na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhulma na ujeuri.
Firauni alikuwa amewafuata wana wa Israeli kwa dhulma na jeuri.
Hata tulipomfikia Firauni, kulipomfikia Firauni kuzama alisema,
Hata kulipofikia Firauni kuzama alisema,
naamini ya kwamba hakuna abudiwe kwa haki ila yule
Wanayemwamini.
Wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao. Malaika wakamwambia, sasa ndiyo unaamini hayo, na hali uliasi muda mrefu kabla ya hapo, na ukawa miongoni mwa waharibifu. Basi leo tutakuokoa kwa kuweka mwili wako ili uwe dalili kwa ajili ya nyuma yako, wajue ya kuwa hukuwa Mungu.
Unaona? Hiyo ina proof Qur'ani kwa ukweli.
Funika mwili yake ilipatikana wapi?
Iko mpaka saa hii iko.
Nikuulize. Ilipatikana wapi?
Mimi sijui, lakini ilipatikana huko huko Misri. Na mpaka saa hii mwili ya Farao iko na haijafanya kitu, haijaoza. Hiyo ni one of the miracle of Quran. Inavyokusema Qurani inasadikishwa live. Firauni mpaka saa hii yuko, mwili wake umewekwa kwa museum, hauwezi kuufanya kitu, hauwezi kuuchoma, huwezi kuutia ndani ya acid, huwezi kuuzika. Hiyo Mungu amehifadhi. Ukizika asubuhi unaukuta juu.
Nilisikia hata ilienda London.
Wao wazungu ndio walienda kufanyia utafiti, lakini hata wakifanya utafiti vipi, Firauni anabaki kuhifadhika. Kwa hivyo tuko katika dawa mitaani Githogoro. Barikiweni sana katika mtaa wa Githogoro tunapozidi kwenda na kutangaza dini ya Kiislamu. Tunazidi kutembea katika maeneo haya na kuweza kutangaza haki ya dini ya Kiislamu. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allah al-Islam, yani dini ya kweli na ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na ukifuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema hatoikubali tena. Naona hapa kuna mama wako hapa. Habari zenyu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Wanjiru Gitau.
Nancy Wanjiru Gitau. Wewe Nancy Wanjiru, wewe umekuwa Muislamu?
Hapana.
Sisi ni Waislamu. Na wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Nancy Wanjiru, unaonaje leo nikikusilimisha upate buibui moja nzuri?
Kai, kuchange dini ni mzuri.
Sana. Una swali ungependa kuniuliza pengine?
Sasa. Kwa nini hatupatangi chakula ya COVID-19?
Anauliza kwa nini hawapati chakula ya COVID-19. Hilo mimi sijajua kwa nini, kwa sababu sisi unapotuona ni channel ya Kiislamu, tunatembea kueneza Uislamu. Sisi sio katika channel za serikali na nini, lakini sisi tunawatangazia Uislamu, mkuwe Waislamu, maana Hii kubaki katika Ukristo ni hatari sana, kwa sababu hakuna nabii aliyekuwa Mkristo. Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu.
Wewe una usaidi na saidi. Wewe unatuharibu.
Anasema na waharibu.
Kristo wote, Kristo si jela.
Sawa sawa. Barikiweni. Haya, tunapozidi kutembea na kufikisha ujumbe, watu wanatofautiana, kuna watu mbalimbali na kabila mbalimbali katika maeneo haya. Tuko katika mtaa wa Githogoro, huu ni mtaa wa mabada, na hapa ni karibu na estate kubwa ya Ruda. Tunapozidi kutembea na kutangaza dini ya Uislamu, kwani kama ninavyosema, Uislamu unafaa kupelekwa kila mahala na unafaa kutembea kila mji na kila kitongoji, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyetumwa na akatimilizwa kwa ajili ya walimwengu wote, sio kwa ajili ya watu fulani binafsi. Na ndio tunachukua majukumu hayo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia majukumu kama umma wa Kiislamu kuweza kufikisha na kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ninavyokueleza hapa, tuko katika mtaa wa Githogoro. Githogoro ni kaunti ya Kiambu hapa ndani ndani, tunapozidi kufikisha na kutangaza dini ya Kiislamu. Sijui Ustadh Muhammad, nataka nikukabidhi hiki kipaza sauti na wewe kidogo uweze kuwasalimia salimia na kufikisha kwa dakika kiasi.
Aya, asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Nafikiri kama alivyoendeleza ustadhi wangu kwa ajili ya kufikishia watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufanyia wepesi vile vile tuweze kuwafikishia watu wengi zaidi, kwa sababu ndio juhudi ambazo tunajitahidi mara kwa mara kwa ajili ya kuwafikishia watu wawili watatu. Naomba kidogo tusogee hapa karibu tuweze kuongea na baadhi ya watu ambao pengine wanaweza wakasema moja mbili. Naomba kuongea na nyinyi, mnasemaje? Asante. Habari zenu? Mimi naitwa Muhammad. Unaitwa nani?
Naitwa Karo.
Karo, asante sana Karo. Na wewe ndugu?
Mimi ni John Kimwani Shivaji.
John Kimwani Shibaji. Dadangu unasemaje?
Naitwa Sharon.
Sharon, asante sana. Sharon pamoja na John na mimi kwanza naitwa Muhammad, mimi Muislamu. Hii ni channel ambayo ni ya Kiislamu. Tunazunguka kwa ajili ya kuongea na watu wanaujuaje Uislamu, wanaelewa kitu gani kuhusiana na Uislamu na ni kitu gani hawaelewi kuhusiana na Uislamu, kwa sababu kuna vitu vingi bila shaka wewe hujui kuhusu Uislamu na mimi sijui kuhusu Ukristo, si ni kweli? Hebu nielezee wewe Uislamu unaujua vipi? Ni kitu gani ambacho unaujua katika Uislamu? Mawili matatu tu.
Kufunga.
Kufunga
na kusaidia watu wengine.
Na kusaidia. Wewe ushawahi kufunga hata siku moja?
Mimi nafunga siku mbili tatu.
Unafunga siku mbili tatu. Unafunga mwezi gani? Unafunga pale ambapo Waislamu wanafunga ama wewe unafunga ya kwako tu?
Mimi nafunga tu kivyangu.
Ah, hiyo ni ya kivyako. Mbona usifunge ile ambayo Waislamu wanafunga ambayo Biblia imesema na Qur'an imesema?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Lakini kwenye Ukristo unajua Waislamu sisi tunafunga mwezi wa 9 kila mwaka. Ikifika mwezi wa 9 tunafanya nini? Tunafunga katika miezi ya Kiislamu. Na Biblia vile vile, si wewe ni Mkristo unaamini Biblia? Hebu kwanza angalia kama hii ni Biblia kweli au sio kweli. Hebu hakikisha. Soma zile baadhi ya maandiko ambayo unajua katika Biblia. Uhakikishe tu hii ni mambo ya Walawi, Agano ya Kale, huku ni Agano Jipya. Acha nikuonyeshe baadhi ya maandiko ambayo pengine mmeyazoea ili msije ukasema hii sio Biblia. Hem, soma 16 hapa. Tafuta 16 usome. 16 iko wapi? 14. Hapa soma hivi.
Soma hiyo usikie.
Wacha nisomee tu kwa roho.
Isome tu kwa sauti kidogo tusikie.
Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu. Akamtoa mwana wake wa pekee.
Ni ya ukweli eh? Sasa sikiliza hiyo Biblia inasemaje? 36:9 Yeremia. Wacha tuongee na ndugu yetu kidogo, wala usikuwe na wasiwasi, unajihisi huru, na kama kuna kitu ungependa kuuliza kuhusiana na Uislamu pengine hujui, unatuuliza, tunasaidiana kidogo. Ili mimi napenda sana namna unavyofunga, lakini usifunge kupenda kwako, funga vile ambavyo Mungu anataka, au sio? Aya, soma
Yeremia 36 mstari wa 9. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda.
Katika mwezi wa Mwezi wa kenda ni mwezi wa ngapi?
Wa kenda.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe unatakiwa kama ni kufunga, kila mtu, watu wote wafunge mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Na Waislamu tunafunga mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Na wewe leo ukionekana ikifika mwezi wa 9 Waislamu wamefunga, hata wewe useme nafuata Biblia nafunga, ukafunga, watu watajua leo John amekuwa nani?
Mkristo.
Ukifunga mwezi wa 9 pamoja na Waislamu, watu watajua wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakutaka wewe John uwe nani? Karibu Bwana John, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Huyu mrembo wako tunamnunulia buibui na yeye tunamuita Fatma. Alafu na wewe tunakuita Ali. Umeona eh? Wasemaje Bwana John?
Hapo ni ngumu.
Ni ngumu. Basi lakini ukweli umeuona eh? Hebu nikuulize, Yesu alikuwa Muislamu ama Mkristo? Yesu alikuwa Mkristo. Kivipi? Mtu akiwa Mkristo unamjua kwa matendo gani? Ujue huyu ni Mkristo. Mfano ukiniangalia mimi utajua mimi ni Muislamu, si ni kweli? Kwa nini?
Sijui.
Ukiniangalia hivyo huwezi kujua mimi ni Muislamu. Hebu dada yangu, ukiniangalia utajua mimi ni Muislamu? Kwa nini?
Kuvaa kwako.
Oh, vile nimevaa kwangu, nimevaa kanzu, si ni kweli? Hebu sikilize Yesu naye anasemaje? 3:11 Luka.
Luka 3:11.
Sikiliza, Yesu anakuambia uwe Muislamu kabisa. Yaani leo ukimkataa Yesu umekataa Uislamu.
Inasema 3:11 akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anasema ukiwa na kanzu kama hizi mbili, nikupe ngapi?
Moja.
Mimi niko na tatu, nataka nikupe moja. Unasemaje? Mafundisho ya Yesu.
Hapana.
Asante. Kwa hivyo wewe leo unamwambia Yesu sitaki mafundisho yako. Lakini hakuna shida. Sisi kazi yetu ni kukusomea tu, kukufikishia na kukaribisha katika Uislamu. Sawa eh? Kesho ukifika kwa Mungu, Mungu akikuuliza mbona hujakuwa Muislamu, waambie kuna ustadhi mmoja anaitwa Muhammad aliniambia nikuwe Muislamu, mimi nikakataa. Si ni sawa? Sisi tunajitoa lawama tu, na mbarikiwe sana kwa kutusikiliza na kutukaribisha. Asante kwa duka yako dada yangu eh. Asante sana. Hawa ni baadhi ya watu ambao sio Waislamu mashallah, na ukweli unawafikia ijapokuwa Mwenyezi Mungu akifungua nyoyo zao pengine wanaweza wakakubali Uislamu, lakini sisi kwetu ni kufikisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametuambia tuweze kufikisha kwa baadhi ya watu. Kuna wanaume hapa, naomba tuongee nao, tuombe ruhusa kwanza. Habari zenu wanaume? Naomba kuongea nanyi dakika mbili tatu. Asante sana. Haya, karibia wamekubali. Habari zako? Usijali, hakuna mambo ya corona siku hizi. Ni story tu. Corona ni jina tu, au sio? Ni mambo ambayo hako. Mimi bwana naitwa Muhammad. Mimi Muislamu. Muhammad ni jina kubwa sana, watu wote wanaijua, au sio? Wewe unaitwa nani vile?
Naitwa Tom.
Tom, na wewe rafiki yangu?
Eric.
Eric. Eric, sisi ni Waislamu, tunatembea katika mitaa kwa ajili ya kuzungumza na watu kuhusiana na Uislamu, kile ambacho wanakijua katika Uislamu na kile ambacho hawakijui. Pengine unaweza kuwa na marafiki zako Waislamu, kuna vitu pengine wanafanya unashangaa mbona wanafanya hivi, pengine ulikuwa hujui, unaweza ukauliza leo ukapata hata usaidizi wa kukusaidia kidogo ukajua. Au kuna kitu katika dini yoyote ambayo iko duniani unaweza ukauliza mbona dini hii iko hivi na iko hivi, mbona inatofautiana na hili na hili. Tunaweza tukakujibu kwa dakika mbili tatu tukaelekea, ili watu wajue katika dunia wanaotutazama wajue Waislamu na Wakristo kuna uwezekano wa sisi kuongea maneno bila kutupiana vijembe wala kutukanana, au sio? Ni kitu gani ambacho ungependa kuuliza?
Pengine wewe uulize swali kwa kuwa wewe ndio umekuja.
Na wewe una swali yoyote?
Wewe ndio umekaa, lazima uulize tu.
Asante sana. Mimi swali yangu naweza nikakuuliza tu kidogo.
Mimi naamini kwamba Wakristo wengi wanasema wao wanaamini Bwana Yesu ndio maana wakawa Wakristo. Sawa eh? Naomba nikae tu hapa ili tuweze kusikizana vizuri, nisisimame sana. Wakristo wengi wanasema tunamwamini Bwana Yesu. Sawa? Na Yesu anasema ukisoma katika andiko moja, hebu nisaidie unisomee 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo. Inasema hivi, Mathayo mtakatifu 11:29.
29. Ndio.
Nafika hapo sahihi 11:29. Inasema hivi.
Ndio, waonyeshe kabisa.
Inasema 29 iko wapi?
ndio
Ngoja niwaoneshe pale iko, alafu nisome 29 hapa. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Umesikia eh? Yesu anasema take my yoke and learn from me. Jitieni nira yangu mjifunze kwa. Kwa hivyo mimi na wewe ili tuwe Wakristo wazuri, tunatakiwa tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Leo mafundisho ya Yesu akikwambia unatakiwa saa fulani ikifika ukae, tunatakiwa tukae. Akituambia tutembee, tutembee. Hebu tuone mafundisho moja ya Yesu, alafu tuone kama mimi na wewe tunajifunza au tunaongea tu kwa mdomo. 13:53 Mathayo. Hapo hapo tu.
Hapo hujamaliza.
Eh?
Hapa bado hujamaliza.
Haya, soma.
Wacha nimalize. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nanyi mtapata raha nafsini mwenyu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Mwepesi. Amekabidhiwa hayo maneno na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Babake? Amesema, ametaja nini hapo?
Nini?
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Haya, tufundishe.
Ametaja jina nani? Baba. Baba ni nani?
Baba ni Raila.
Si Raila.
Ni nani?
Biblia.
Sasa ndio unifundishe, ilikuwa mimi sijui, sasa ndio unifundishe.
Biblia baba ni Mungu.
Baba ni Mungu. Na hakuna shida. Na Yesu alikuwa anataka tujifundishe kwake ama kwa baba?
Soma, ngoja kwanza. Tumesoma wapi kitabu?
29.
29.
Hapa.
Huyu kijana mzuri sana.
Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo alivyopendezwa mbele zako, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, naye yeyote ambaye mwana ampenda kumfunulia, ndio akamani akasema njooni.
29, 29.
Aha, asante sana.
Atakayependa kufunuliwa.
Asante. Kwa hivyo sisi tumekosea.
Haujakosea.
Kumbe sijakosea. Sasa mi point yangu ilikuwa Yesu amesema tujifunze kwake, ni ukweli uongo? Hiyo ndio point yangu, mimi sijapinga chochote pale. Wewe tatizo yako tu umesoma upande mwingine ukaniambia mimi sikuwa na hiyo. Sasa sawa. Sisi Hakuna mimi wewe ulisema una swali.
Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Ukaniambia niulize. Sasa tena umegeuka.
Hata mimi nimekuachia.
Wewe umeniachia, si ndio?
Nilikuwa nataka nikuonyesha kwamba Biblia tunaanza kusoma mbele tujue kitambo mtu aseme hili jambo alikuwa ametokana na nini.
Ndio.
Unaona, tusishoten. Ukishoten huwezi pata Biblia.
Lakini hiyo ni mafikira yako, kwa sababu Biblia ukisoma 3:16 Timotheo inasema kila andiko moja lenye mfunzo wa Mungu inatosha kwa mafundisho. Kwa hivyo wewe kwa mafikira yako usiongezee Biblia, kwa sababu Biblia inasema Ufunuo, ukiongeza utaongezewa mapigo, ukipunguza utapunguzwa katika ufalme wa Mungu. Sasa tulia sasa niende kwenye pointi yangu. Pointi yangu iko hapa, kwa sababu Yesu amesema tujifunze kwake. Na hapa nifafanulie vile unavyotaka kufafanua. 13:53 sasa.
13:53 Mathayo. 53. 53 nasema, ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo alitoka akenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
Tunaambiwa Yesu alipomaliza mifano ile aliondoka akaenda kuwafundisha watu katika nyumba fulani ambayo inaitwa nini? Sinagogi ni nini?
Sinagogi kwa Biblia ni msikiti.
Ni msikiti kwa Biblia. Na wewe sinagogi ni nini?
Sinagogi najua ni kama hiyo tembo ya Wahindi.
Temple ya Wahindi. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi, maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Unajua wewe ni mzee kidogo umechoka kukaa.
Mzee ni mzee Kobe. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti wa nani? Kwa hivyo Wayahudi ni kabila, si ni kweli? Wale Wayahudi kama vile Wakikuyu, Wakamba, Wayahudi wale walijenga msikiti, sawa? Msikiti wao ule Yesu alipofika akawa anawafundisha katika sehemu hii. Leo mimi ukiniona katika msikiti nafundisha, utajua mimi ni dini gani?
Ukiwa kwa msikiti ufundisha, utakuwa kama mwalimu wa Islamu.
Ndio. Mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwalimu wa
Kiyahudi
ambaye alikuwa anafundisha katika nyumba gani?
Ya sinagogi.
Ambaye sinagogi ni nini?
Msikiti wa Kiyahudi.
Msikiti ni sio wa Kiafrika kabisa. Ni kama vile hapa kuna msikiti hapa wa Borana. Si ndio wanaishi hapa?
Borana peke yake.
Waborana ndo wengi wanaishi hapa. Kuna moja ya pale juu ya mama Mwindi, si ni kweli? Kwa hivyo ziko mbili tofauti, kuna yule ya Mwindi na ile, lakini wote dini yao ni gani?
Kiislamu.
Kwa hivyo kuna msikiti wa Kiyahudi, sawa eh? Ambao dini Kiyahudi ni kabila, sio dini, sawa? Dini yao itakuwa gani?
Dini Kiborana.
Kiislamu. Borana ni kabila, sio dini. Unaelewa? Kwa hivyo Yesu akifundisha katika msikiti atakuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Kwa hivyo Yesu ni
Yesu ni Myahudi, alikuwa
kabila, Myahudi kabila, dini.
Huwezi ulizwe dini yako useme wewe ni Mjaluo ama ni Mkamba.
Yesu akiwa dini haikuwa.
Eh?
Wakati Yesu hakuwa na dini, alifundisha tu kwa msikiti. Alifundisha
Wakati wa Yesu hakukuwa na dini. Ndio.
Hakuna dini. Wewe
Aha. Sasa hiyo ni maneno yako, lakini wakati wa Yesu kulikuwa na dini. Hata kabla ya Yesu dini ilikuwepo. 4:6 Ayubu. Dini ilikuwepo hata kabla ya Yesu.
Vile wewe unafundisha Unaona unafundisha.
Umeelewa?
Hii si dini.
Hii si dini, hii ni mafundisho. Sasa ili ukikubali haya mafundisho, ndio sasa tunaenda katika nyumba yetu ambayo inaitwa sinagogi. Hapo ndo sasa unakuwa Muislamu kabisa. Soma.
Je, dini yako sio matarajio yako?
Ehe.
Na huo uelekevu wako? Ngoja niangalie vizuri. Je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Haya, kumbe tunaambiwa matarajio yetu ni dini
Dini yako.
Kwa hivyo matarajio ni kile ambacho unataka kufika nayo kwa Mungu, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo dini ilikuwepo hata kabla ya Yesu na kila kitu. Umeona eh? Yaani hapa kila kitu kiko wazi. Kwa hivyo mimi nataka kitu.
Hapa kwa Ayubu nataka niulize swali.
Aha.
Haya maneno yalisemwa na nani?
Ayubu nabii.
Alikuwa anaambia nani?
Alikuwa anaambia watu ambao Mungu aliwatuma kwake.
Haya maneno yalisemwa na Elifazi akiambia Ayubu. Akamuuliza, soma mwanzo wa hiyo kitabu. Ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kumzungumzia nawe, je, utaona vibaya?
Ndio.
Huyo ni Ayubu anaambiwa,
Ndio.
Je, utaona vibaya?
Ndio.
Ndipo ameenda nayo hivi haya maneno.
Si ameenda nayo, endelea. Endelea ndio usikie nani amesema, sio Elifazi, maneno mwisho anayezungumza hapa ni Ayubu. Ayubu anamueleza yule mtu.
Ni nani awezaye kujizuia asinene?
Ndio.
Huyo bado ni mtezi bado.
Kabisa. Endelea.
Nawe tazama wewe umewafunza watu wengi.
Ndio.
Anawaambia Ayubu amewafunza watu wengi.
Ndio.
Nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge.
Aha.
Maneno yako yamemtengemeza huyo aliyekuwa anaanguka.
Ndio. Ndio.
Nawe umeimarisha magoti manyonge.
Ndio.
Lakini sasa haya yamekufikiria wewe.
Ndio.
Yamekufikiria sasa wewe ulikuwa unayatengeneza watu wanasikia. Sasa wewe mwenyewe yamekufikia. Si Ayubu anaongea? Hapo Ayubu
Kabisa, endelea.
Je, dini yako?
Lakini sasa haya yamekufikiria wewe.
Ndio.
Nawe wafa moyo.
Aha.
Yamekugusa nawe wafadhaika.
Aha. Ndio.
Je, dini yako sio matarajio yako? Umesikia?
Ndio. Kabisa.
Elifazi Mtwezi ndio anauliza.
Aha.
Kama wewe, yani kwa mfano kama wewe ni Muislamu, umekuwa ukiwafunza watu. Sasa yamekufikia. Anakuuliza, je, dini yako si matarajio yako?
Sawa.
Umesikia?
Ndio.
Tuendelee. Unataka kujua kwamba Ayubu hajatamka chochote.
Kabisa, endelea. Nataka nikufundishe kitu ambacho hujakijua sasa. Ukimaliza hiyo niambie.
Tumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia?
Au
hao waelekevu waliokataliwa mbali wapi? Kama mimi nilivyoona hao walimao maovu na kupanda madhara, huvuna hayo hayo.
Huvuna
Huyo ni mtezi Ayubu hajaongea.
Sasa wacha nikwambie kitu moja sasa. Si umesema na nimekusikiliza vizuri? Sasa sikiliza, Biblia haisomwi kama gazeti. Biblia inasomwa kwa kuelewa kama umepitia shule. Sisi tumetoka Kemu. Umeona eh? Tumefanya theology. Kwa hivyo sio maneno, ndio maana nakuachia tu uongee kwanza. Hapa tunaambiwa Huyu anayezungumza sio Elifazi kabisa.
Ni nani?
Sawa eh? Hii ni Mungu anazungumza akimwelezea Ayubu. Anamwelezea maneno aliyosema nani? Elifazi. Lakini sio Elifazi anayezungumza. Sasa Mungu anamwambia ndipo huyo Elifazi. Kama vile mimi naweza nikakwambia huyu anaitwa Saidi, ndo anakuja nakwambia ndipo huyo Saidi alipofanya hivi na hivi, alafu nakwambia je, hujui kwamba dini yako ni njia yako? Hii ni maneno yazungumza na sasa usitafsiri Biblia kwa akili. Ndio nilikuwa nakuachia. Angalia, ndio nilikuwa nakuachia. Angalia, ingekuwa inasema umeona? Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza, sikiliza rafiki yangu.
Mimi naweza simama.
Angalia.
Siwezi toka hapa niko.
Andiko ingesema mimi Elifazi nikasema na Ayubu na hivi, ingekuwa ni Ayubu anasema, lakini hapa tunaelezwa unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Tom.
Tom. Pengine nije kwako nikwambie Tom huyo alisema, anayezungumza ni Tom ama ni mimi? Haya sasa ni maneno ambayo Mungu anazungumza kufunulia nabii wake. Haiwezekani leo nabii ni mtumishi wa nani?
Nabii mtumishi wa Mungu.
Mtu tu wa kawaida kama Elifazi akuja na advice nabii, haitokei. Nabii ndo ako na hikma na ndo mwenye kwa advice yana, si kweli? Kwa hivyo tuelewane.
Lakini point, hebu kidogo tu.
Point ni kwamba alikuwa anakufundisha kwamba dini ilikuwepo kabla hata ya Yesu.
Point ya kwamba ustadhi Dini ilikuwa
Kwa hivyo usiseme dini hakuna. Ukikuja kusema dini hakuna na Yesu alikuwepo bila dini, maanake mtu asiyekuwa na dini si anaitwa kafiri? Yesu kafiri? Haiweze, lazima ako na dini. Hakuna ako na dini. Kwa hivyo dini ya Yesu ilikuwepo na ilikuwa ni dini ya Uislamu. Umeelewa? Alikuwa anaenda msikitini na msikiti na wewe unaenda kanisani. Sasa ndio.
Msomeko Petro wa pili 5 mpaka 7.
5 5 mpaka 7 Petro wa pili.
mpaka 7.
5:7 msome Petro.
Petro wa pili.
Petro wa pili 5:7.
Unaitwa nani kwanza?
Joseph.
Joseph.
Roho ndiye ashuhudiaye. Sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho, maji, damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa damu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. Petro wa pili. Waraka wa Yohana, samahani. Petro wa pili 5. Na ya pili haijafika 5. Petro wa pili haijafika 5, ni 3. Ni 3.
Haya, wacha. Hii si 5, wa Petro wa kwanza 2.
Oh, 2:5.
2:5.
Nasema 2:5. Petro wa pili
5. Nilisema
2:5.
2:5. 2
mstari moja 5.
2:5.
Tunaona Petro wa pili 2:5.
5 ya hapa.
Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo walipotelea gharika juu ya ulimwengu na wasiomcha Mungu.
Ndio.
Petro wa pili 2:5 ndio nimesoma.
Limepotea kidogo. Hebu Google tena. Utapata tu vizuri. Haya, sawa.
Yangu, waonaje leo kuwa Muislamu bana? Nakukaribisha kwa Uislamu bana. Wasemaje rafiki yangu? Uislamu ndio dini ya kweli.
Mmenichanganya kidogo kwa sababu nilikuwa nataka mnisomee Petro wa pili. Ndio hii.
Inasema nini?
Ndio hii. Petro ya pili 5 mpaka 7.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata
tayarika.
Tayarika.
7.
Basi heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ambapo ni Yesu.
Sisi hata hatukatai huyu Yesu, hatumkatai na tunamkubali.
Jiwe waliokataa limekuwa jiwe
Hata sisi tunamkubali Yesu sana. Lakini tumeona Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti, kwa nini nyinyi hamwendi msikiti?
Hivi.
Ndio hawa ndio wanakataa.
Ndio sababu kuna ona sababu ndio Ngoja, sikiza.
Mnakataa.
Umejua? Ngoja, umejua? Dini ni mingi.
Alikuwa ni Kristo ama ni Mkristo?
Alikuwa Kristo.
Kwa hivyo Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Ndugu yangu, Kristo ni jina la mtu, sio dini. Wachana hiyo Ukristo. Ni kama usema dini yangu Raila. Ile ni jina ya mtu. Ndio tunawakaribisha katika Uislamu.
Okay,
Kwanza wewe kaka yangu utakuwa fresh sana katika Uislamu.
Ngoja ndugu tuelezane kidogo.
Naam.
Umejua? Dini zipo. Lakini Mungu mwenye tunaabudu ni mmoja.
Hatukatai.
Unaona? Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkristo. Unaona?
Alikuwa Kristo ama Mkristo?
Alikuwa Mkristo.
Wakati wa Yesu hakuna Ukristo.
Sasa
Maandiko gani?
ona ukiangalia
Hebu sikiliza Ukristo mahala unaanzia. Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Pia uangalie kwa simu yako 11:25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata Barnaba alipokwisha kumwona Sauli akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnaba na Paulo walikusanyika Antiokia. Wakati wa Paulo Yesu yuko mbinguni.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Ndio.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Wanaitwa Wakristo Yesu akiwa wapi?
Mbinguni.
Sasa utamnasibishaje Yesu na Ukristo na Yesu akiwa duniani hakuna watu wanaitwa Wakristo?
Tunajua hata tukisoma Kristo inasema hivi, alikuweko kutoka mwanzo na hapo mpaka Yeah, hiyo tunajua, hiyo tunajua.
Hatukatai Yesu alikuweko toka mwanzo, lakini Ukristo umekuja baada ya Yesu kwenda wapi? Kaka yangu, kwanza wewe ukisali unapendeza, uitwe Abdalla. Hamuoni vile anakaa Muislamu huyu?
Hapana, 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 hapana.
Anakaa Muislamu, mimi hata nashangaa.
Ai, mimi si Muislamu. Hey, mimi ni Mkristo.
Huyu tu ndiye Mkristo, hata huyu ni Muislamu mtarajiwa. Ndugu zangu, tunashukuru sana pia kwa muda wenyu. Tunafurahia tunapozungumza kwa upendo, kwa furaha, bila matusi, bila chuki. Hili linatupendeza sana katika nafsi yetu kama Waislamu na Wakristo. Hata katika manyumbani tunafaliwa kuishi hivi kwa upendo, kwa furaha. Tunapojadili maneno ya Mungu tunajadili kwa furaha. Kwa hivyo tunashukuru pia kwa huo muda mchache ambao mmetupatia. Neno la Mungu linatembea hivyo tu, na si la kulazimisha. Ni mtu anashika, ukipata hii inakuwa ni muhimu kwako unachukua. Ukiona hii haikufaidi unaacha. Hiyo umepewa free will na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mbarikiwe nyote na tunashukuru sana. Kama alivyosema, huyu anaitwa USTADH MOHAMMAD, huyu anaitwa USTADH Said, mimi naitwa Yusuf, pale nyuma anaitwa Hussein, huyo ambaye anachukua kamera pale. Na mbarikiwe sana mpaka wakati mwingine, Mungu awabariki. Mkitaka kutufuatilia mnaweza fungua YouTube channel Yusuf Da-WAA Kenya ama Yusuf Wambugu, ama unaweza pia kila Jumatatu saa 4 mpaka saa 6 unaweza kutusikiliza katika 95.0 Iqra FM kwa masaa mawili kutoka saa 95.0 iko hapa inafika mpaka huku. Kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 6 tuko na mafundisho kama haya ya dini. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Ukiandika Yusuf Da-WAA Kenya utaweza sio dawa ile ya Kijaluo. Dawa ya Kijaluo ni ya chocho. Unaona? Ni dawa ni DA stroke WAA, hivyo dawa. Hiyo itajitokeza yenyewe ukiandika Yusuf Da-WAA. Yusuf Da-WAA. Haya, weka hii kidogo. Andika dawa DA stroke stroke hii. Hata ishatoka, ndio hiyo. Ishatoka hiyo. Yusuf 2020 ndio huyo. Unaona? Kwa hivyo hapo utatupata kabisa katika channel yetu. Kwa hiyo haya, barikiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru sana kulingana na wakati tulio nao, ni tukumalizia malizia hapa. Mvua imeanza pia kukaa kama inanyesha, giza linaingia. Tumekuwa katika dawa mitaani Ni wahadhiri wa Tawhid Islamic Preachers of Kenya, na tunaombea dua za kheri wote ambao wanashirikiana na sisi katika kheri, yule ambaye anajitolelea mafuta ya gari, anayejitolelea chochote anachojitolelea kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu aweze kumbariki, na wenye maradhi wote Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Mashabiki wote katika dunia nzima, Oman, Sweden, Switzerland, ndugu yangu Hamisi, Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango ya riziki, na wote kutoka UK, kila mahala katika nchi yetu ya Kenya ambao wanafuatilia mtandao huo wa dawa ya Tawhid Islamic Preachers, na wamekuwa pia wakituombea dua njema. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwafungulia milango ya riziki wote walioko katika nchi ya ng'ambo kutoka East Africa, wameenda kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu awalinde na balaa, awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.